Uwe na njaa.
Be hungry in you.
Taishi mgomvi mpaka lini?
For how long will I be full of wrangles?
Taishi mtu wa mashindano mpaka lini?
For how long will I be arguing around?
Taishi mtu wa dharau mpaka lini?
For how long will I be despising?
Taishi mtu asiyehesabu wengine bora mpaka lini?
For how long won't I be esteeming other people worthy?
Je, nikaitwa leo nitaingia mbinguni na hali hii?
Should I be called today, will I get to the kingdom?
Mtu lazima uzingatie maisha yako.
You must consider upon your own life.
Atakasaye yuko ni Bwana Yesu.
One cleansing is there, the Lord Jesus.
Kazi aliimaliza, damu alimwaga na akasema imekwisha.
He finished up the work. He shed the blood. And he said it's enough.
Atakaye naje.
Whosoever wills, let him come.
Atakasi kila mtu, ni wale watakao wenye juhudi katika mema.
He doesn't cleanse everybody. It is upon those who are willing to. Those who are zealous in good works.
Kinasema hivyo katika Tito 2.
That is how the Bible says in Titus 2.
Kweli uwezo alimwaga mafunuo ya utukufu yako, lakini anasema ni wale wenye juhudi katika mema.
Truly, he shed the blood. The revelation of cleansing is there. But he says to those who are zealous in good works.
Haleluya.
Hallelujah. Gospel.
Somee kama umepata.
Read for us.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
For the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ, who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself a peculiar people, zealous of good works.
Zealous, watu wenye juhudi, wenye njaa, si ya kupona tu, wenye njaa ya kutakasika.
Juhudi. Those who are zealous, those who are hungry, not for healing but cleansement.
Kwa nini misemo yangu mimi inakwaza watu saa yote?
How I talk, I'm offending people every day.
Kwa nini nyumbani mwangu sitii mke wangu amani?
In my home, I don't give peace to my wife every time she's offended with me.
Kila saa amekwazika na mimi. Je, mwenendo wangu ni sawa? Je, misemo yangu inajenga?
Am I talking to edify her?
Juhudi, unawaza mbona ndugu saa yote hana amani?
The zeal, you need to think upon yourself. Why doesn't this brother have peace every time?
Kila nifanyalo hana amani.
All I do, he doesn't have peace.
Mbona sitii amani wa nyumbani mwangu?
Why don't I get peace to my partner?
Mbona sitii amani jirani?
Why don't I get peace to my neighbor?
Maswali ya mongofu anayetafuta kwenda mbinguni.
You must question yourself, seeking for the kingdom.
Mungu niokoe Bwana.
God save me.
Haleluya. Inaitwa juhudi, njaa.
Hallelujah. It's called the zeal, the hunger.
Ndio maswali ya Mkristo anayetafuta ufalme wa Mungu.
Those are the questions to a Christian seeking for the kingdom of heaven.
Waweza kuwa umepona, viungo haviumi, lakini hujatakasika.
You may be healed, the limbs are okay, but you're not cleansed again.
Ukaondoka waenda jehanamu hivyo hivyo pamoja na afya yako na uzima wako.
Should you leave, you'll go to hell today, together with your good health and wellness.
Maana unaishi na uchungu, unaishi na dharau, na vita na mumeo, na vita na mkeo, lakini huna mahali panauma.
Because you're living with bitterness, you are living with disrespect. You're fighting your husband, you're fighting your wife, but nothing is aching in your body.
Mtu wa uchungu, mtu wa dharau, mtu muongo,
You're one of bitterness. You're one of despise. You are a liar.
hutamuona Mungu maana una afya.
You won't see God because you're healthy.
Amen.
Amen.
Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi.
Jesus came to save people from sin.
Tafuteni kutakasika na dhambi.
Seek to be cleansed from sin.
Haleluya.
Hallelujah.